Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, tupo katika event miongoni mwa event kubwa kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Ukizungumzia event za Kiislamu, hauwezi kuiacha event ya MAZAUG Lunch Party, na sasa hivi tupo season 4, na kama unavyoona hawa ni miongoni mwa wasanii ambao wataweza kuburudisha, lakini ni wasanii ambao wametoka katika kundi la madrasa za Ugweno, yani MAZAUG Tanzania. Na kwanza hapa tunaye Sud, lakini pia yupo Mshana, yupo Suleish, yupo Maalim Kikopa, lakini pia yupo Hashim, lakini pia yupo Bakari Mfinanga, lakini hapa yupo Farid, mtoto Farid, lakini pia yupo mtoto Fahmud. Wote wako kwa ajili ya kuweza kutupatia burudani kwa siku ya leo. Tutaweza kuzungumza nao kuweza kufahamu walau kwa uchache namna gani walivyojiandaa, lakini wanajisikiaje kwa siku ya leo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mtu ambaye ndo anakutazama sasa hivi, unaitwa nani na unajisikiaje kwa siku ya leo?
Mi naitwa Sudi Ali, najisikia vizuri sana siku ya leo kwa maana siku ya leo inaadhimisha burudani, elimu na chakula. Kwa hiyo najisikia vizuri sana kuburudika pamoja na wenzangu, kula pamoja na wenzangu na kuelimika pamoja na wenzangu.
Binafsi umejiandaa vipi, kwa sababu bado show haijafanyika? Wewe umejiandaa vipi katika kuburudisha?
Mi nimejiandaa vizuri na nimejipanga vya kutosha, nimefanya mazoezi ya kutosha kabisa kwa ajili ya kuja kukamilisha ile swala ambalo limenileta mimi leo hapa.
Lakini Mshana yupo hapa naye miongoni mwa wana MAZAUG au wana madrasa za Ugweno. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Unajisikiaje leo kufika katika MAZAUG Lunch Party season 4, kitu ambacho kwa kinasubiriwa kwa muda mrefu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kitu ambacho ninachojihisi kwa siku ya leo ni kitu ambacho cha tofauti. In short, ukitazama MAZAUG ilipoanza mpaka sasa hivi jinsi ilivyofikia, na enjoy.
Maandalizi hapo upande wako katika upande wa performance,
Maandalizi ni makubwa. In short, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejipanga jinsi ya kuwaonyesha mafansi zangu jinsi gani nilivyokuwa kimya. Kwa hiyo kimya, ukimya mwingi una kishinda.
kuna kitu kipya?
Naam.
Sulesh Superstar miongoni mwa watu ambao wanaendelea kufanya vizuri kabisa. Wengi walisema kaja kuchukua nyota ya Fadhili Masanza. Kuna kipindi ambapo alikuwa kanyamaza kidogo Fadhili Masanza, watu wakasema Sulesh kaja kuchukua nyota, lakini anaonekana pia akiweza kufanya vizuri kabisa katika upande wa performance. Anaweza sana kulitawala jukwaa. Sulesh, asalamu alaykum bwana.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Unajisikiaje leo?
Da, na furaha sana mpaka kuna kama natetemeka hivi. Furaha tu. Yeah.
Hatujakuzoea bana katika dress code hii, imekuwaje?
Bwana, kwanza kila shughuli inakuwa na mpangilio wake na theme yake. Ilipokuja mimi nilikuwa nafikiria nitaonekanaje kwenye hili, maana sijawahi ujue hii mita. Lakini wewe mwenyewe unanionaje ukinitazama?
Umependeza bwana, umependeza.
Unaiona? Amazing. Kwa hiyo kama sisi tumependeza tu hapa nje, basi huko ndani naamini kumependeza zaidi, kwa sababu katika vitu tunavyovitamani kuingia tu huko ndani tuone pamekuwaje na tulichokipanga tukakipresent inshallah.
Utofauti wa performance ambayo unatarajia kuifanya kipindi hiki na ambazo ulikuwa umezifanya tayari ni upi?
Surprise ni nyingi, nafikiri tunaingia ndani, kwa hiyo inshallah tunategemea mazuri.
Maalim Kikopa, habari yako bwana?
Ah, safi.
Unajisikiaje kwanza?
Alhamdulillah.
Umejiandaje kwa siku leo?
Niko vizuri sana, niko vizuri sana.
Tutarajie nini ndani?
Mazuri kutoka kwangu mimi.
Hashim, vipi hali yako bwana?
Hali yangu salama kabisa.
Unawaambiaje mashabiki zako ambao wapo ndani wanakusubiri kwa ajili ya performance?
Niwaambie kwamba wasubirie tu kitu kizuri, show nzuri, wataenjoy kwa kweli.
Lakini Mfinanga pia yupo hapa. Asalamu alaikum.
Salamu.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Karibu tena MAZAUG Lunch Party kwa mara nyingine season 4.
Hii ni habari kubwa sana, watu wakae standby kwa sababu mambo makubwa sana ambayo yako ndani yake.
Unawaahidi nini?
Yaani ni balaa zaidi ya balaa. Usubiri kwa hiyo, yani ni balaa zaidi ya balaa.
Haya, watu wanaonekana wakiwa na furaha, wasanii wanaonekana wakiwa na bashasha, lakini nipo na watoto miongoni mwa watoto ambao wamejizolea umaarufu mkubwa kabisa katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa ni Farid ambaye ameimba kaswida ya mama, lakini pia akiwa na mdogo wake Fahmud. Faridi, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unajisikiaje leo?
Najisikia furaha sana.
Umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri.
Tutegemee nini ndani huko?
Tutegemee mazuri.
Mambo mazuri eh?
Yes.
Kuna kaswida mpya? Fahmud, hali yako bwana?
Salama.
Vizuri. Naona bwana uko bwana harusi, bwana harusi. Umejiandaaje leo? Umefurahi leo?
Unakwenda kutuimbia nini ndani?
Saidi.
Said. Basi nikushukuru sana bwana, nikutakie maandalizi mema. Mtazamaji, kama unavyoona ni hao ni wasanii ambao wanakwenda kuingia katika ukumbi wa MAZAUG Lunch Party. Huu ni ukumbi wa Ubungo Plaza ambao upo katika jiji la Dar es Salaam, na kikubwa ambacho kimetukusanya hapa ni MAZAUG Lunch Party season 4 au season ya 4, ambapo tayari wanaingia kama unavyotazama katika video yako mtazamaji. Wasanii ndo hao wanaingia katika MAZAUG Lunch Party, na kama unavyoona wamependeza, wamevaa na mambo ni mazuri kabisa kama unavyotazama. Naamini kabisa unajionea mwenyewe, na nikuache kwanza ujionee ladha hii, lakini pia burudani hii wakati wakiwa wanaingia katika ukumbi huu wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Watu wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu kuweza kujionea nini ambacho kinaendelea, lakini nini ambacho wataweza kukifanya wasanii hawa kutokea MAZAUG Lunch Party. Kama unavyoona dress code safi kabisa, wakiwa wamependeza, lakini pia kwa muonekano mwingine kabisa wakiwa na mabodyguard, wakiwa wanahakikisha kuwa mambo yanakwenda vizuri, na kama unavyomuona kiongozi wao Fadhil Masanza yuko kwa kule akiwa anahakikisha kuwa mambo yote yanakwenda vizuri kabisa. Na wasanii kule ndiko ambako wanakwenda kukaa kwa ajili ya kuweza kutupatia burudani. Tayari tunaweza tukasema kuwa tumeifungua au tunaweza tukasema kuwa tayari shughuli imefunguliwa na wasanii wamefika. Kila mmoja ameweza kufika katika ukumbi huu kwa ajili ya kuweza kujipatia, lakini pia kuweza kufahamu nini ambacho ataweza kukipata. Kumbuka ni elimu, burudani na chakula, yani elimu, burudani na chakula. Na watu ambao wanatarajiwa kuweza kutoa elimu kwa siku ya leo ni pamoja na MC Mwalimu Makena, lakini pia Sheikh Walid Al-Hadi, Sheikh Ipozeo, lakini pia yupo Madam Sadaka, lakini pia katika upande wa burudani tutaweza kuwasikia MAZAUG, crew nzima MAZAUG wakiweza kutoa burudani, bila kusahau chakula cha mchana pale ambapo tutaweza kula kwa pamoja biriani ambayo kila mmoja naamini akitoka hapa atakuwa ameshiba akili, lakini pia ameshiba tumbo lake na ataondoka akiwa amefurahia kabisa. Hii ni MAZAUG Lunch Party Season 4. Mimi naitwa Mustafa Ismail, tutaweza kupatia updates zote ambazo zinapatikana ndani ya MAZAUG Lunch Party Season 4. Omar Mwana Salum yupo nyuma kamera. Hii ni Thamarat TV.